Mambo.
Poa, shikamoo.
Shikamoo ya nini lakini na wewe? Si ndio maana nimekwambia mambo bila sipoa tu.
Ah, sawa, niambie maana niko na haraka kidogo.
Mimi mpaka nimekusimamisha hapa nimeshindwa kuzuia hisia zangu. Nimejikuta na kutokea kukupenda sana. Sana na vile unavyoingiza wanawake huyu yule naumia.
Mama mjumbe, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani ukiona hadi nakuamkia ujue na kuheshimu sana. Na sio wewe tu. Mimi namheshimu hata baba mwenye nyumba. Amini kwamba mjumbe. Hivi kama akija akijua hiyo swala, wewe unadhani itakuwaje?
Sasa atajua atamwambia nani? Wakati hapa tuko mimi na wewe. Na hiyo kuniheshimu, kwani mtu akikwambia nakupenda ni kwamba umvunjie heshima? Usinifanyie hivyo Vani.
Ah, kuna shida gani tena?
Mume wangu.
Maana hii nyumba kukikucha tu asubuhi nyumbani kwangu varangati, ugomvi kila wakati. Shida ni nini?
Hamna mume wangu, nafikiri tutagombana. Nilimsimamisha, nilimwambia vitu vya chooni vimeisha, fagio, sabuni. Si eti Vani?
Shikamoo.
Barabara, kijana, wajibu wako si unafahamu vizuri? Basi fuata wajibu wako. Twende mke wangu.
Wewe tena kiluka njia. Haya, kuku mgeni kweli hakosi kamba mguuni, lakini kuku mgeni wewe huku mjini unazurura balaa. Haya, mimi nimeamka asubuhi mke wangu sijakuona. Nikiangalia kushoto sikuoni, nikiangalia kulia sikuoni. Haya, asubuhi asubuhi. Au unatoka wapi saa hizi mke wangu?
Wewe naye jamani. Ndio unaanza kunisema hapa barabarani. Mimi kwani nyumbani si ningerudi. Nimetoka hapo kwa shoga yangu mara moja nipigia simu. Kulikuwa kuna kitu kidogo nienda kutatua.
Wewe tena na mashoga zako. Ah, sawa. Sasa mimi nimetoka zangu nyumbani hapa. Kwa vile umenikimbia asubuhi, nimeamua nijiandae mwenyewe na saizi hapa naelekea zangu katika mishemishe. Ila nikitoka kwenye mishemishe nataka nipitie saluni kidogo, ninyoe nyoe. Si unajua mumeo kidogo ni smart.
Kwanza sijakosea kuchagua. Classic. Alafu usichelewe basi sana kwa sababu kuna kitu nataka nikuambie.
Ndio.
Yaani huo ni umbea. Na unajua kabisa nimevumilia hadi leo. Ah, safari hii friji yangu limeamua kugandisha haswa. Yaani naombea pambe kuhusu mwenye nyumba yule wa kiume.
Sasa mke wangu, huo umbea wa mjumbe, hem nidokezee kidogo na mimi.
Ah. Sio mzuri bwana. Unasikia umbea huo unatakiwa tupo ndani, upo kifua wazi na mimi nimevaa kikanga changu na nakuwa mzuri. Ah.
Una mambo kweli huo ni umbea mzuri sana kumpatia mumeo wa kifua wazi.
Ah.
Hujakosea kabisa.
Usichelewe basi turudi. Usikae sana uko saluni, maana nakujua. Sio nakutana videmu videmu vyako wewe. Nani kisikia unanisaliti? Naona sasa hivi una ukaribu na ule mama.
Amina mke wangu. Hivi ukinitizama mimi kuanzia juu mpaka chini, hivi kweli mimi naweza kutembea na kile kiboko tu?
Kwani sio mwanamke?
Sawa, sijakataa ni mwanamke, lakini hapana kwa kweli.
Shauri mwenyewe.
Na mimi nataka nirudi, nataka nije kukupa umbea huo huo wa mjumbe.
Usiniambie.
Maana hizo habari ninazozipata huko, kuna yule kijana mmoja yule wanamuita Chachambe, yule asiyekuwa na hela, chawa mchafu yule. Yule yule. Nataka maana kuna alinisimamisha, kuna mambo aliniambia kidogo ya mjumbe. Nataka nije kukwambia naye mke wangu.
Varangati mama, varangati oh, varangati eh. Eh, varangati mama,
Iva.
Halo mama. Shikamoo. Naendelea vizuri mamangu. Ndiyo. I know mama, naelewa. Nakuelewa sana mamangu. Unajua kila siku najitahidi sana kumwambia lakini hanielewi. Mama, unajua nataka kuchoka mwanao. Kwa sababu kila siku kama wimbo wa taifa. Yaani kila siku namwambia. Sawa. Najitahidi sana. Mama, mapenzi yote, mahaba yote ambayo ulinifundisha mamangu, kila kitu nafanya. Mama, sijui kabila gani, kwa sababu kila siku ni kama wimbo wa taifa. Mama, mpaka nachoka. Mama, hivi kweli tutafanikisha kweli? Sijui kama tutafanikisha. Naelewa baba alivyonisisitiza, naelewa kama mnavyo kila siku mnavyoniambia mwanangu, lakini nachoka. Yaani I'm tired, nachoka. Sawa mama. Basi sawa. Leo nitajitahidi nipike chakula kitamu sana kwa sababu kuna chakula ninachokipenda, anapenda sana boga na maharage. Kwa hiyo leo nitampikia hicho chakula, alafu nitakaa naye chini, vile tulikuwa tunakula, nitakuwa namwambia. Najua atanielewa. Yeah. Anapenda sana ubwabwa huyo. Sawa mama. Sawa, msalimie baba. Aya, bye. Nakupenda sana mamangu. Aya, sawa.
Vani. Bwana, nimepata taarifa zako mtaani kote ulikuwa unanitafuta. Ehe, niambie ulikuwa unanitafutia nini?
Ba. Kweli Chachambe, yani nimekutafuta sana. Tena sana. Kila sehemu ambayo naenda naambia katoka sasa hivi. Kama unavyojijua wewe mwenyewe, huwezi kutulia sehemu moja. Lakini rafiki yangu, mimi leo nimekutafuta kwa jambo moja tu. Kuna jambo nataka unishauri.
Ehe, jambo gani? Niambie na kusikiliza, ndio maana nimekupa sikio kukusikiliza.
Wewe si unamjua mama mjumbe?
Namjua vizuri kabisa.
Sasa huwezi amini, mama mjumbe jana kaniambia maneno ambayo sikutarajia hata siku moja kama anaweza kuniambia. Eti anataka awe na mahusiano na mimi tena ya kimapenzi na ule mwili wake. Sasa kabla sijamjibu, baba mjumbe akatokea. Nikaona hapa nani akunisaidia ni wewe Chachambe. Ndio maana nimekuja hapa, nataka unishauri nifanye nini.
Mbona kama wanaleta mambo ya Experience Generation Association? Wewe ni mwanaume shababi mwenye nguvu zako kamili za kiume na unashiriki vikao vya kila siku vya kiume. Bahati imekuja hii, unaipigaje teke? Kuna bahati zikitokea katika dunia mwanangu asijirudii tena. Piga mzigo ule. Mimi nakwambia piga mzigo. Yaani mama kama wote ule amekupa namba 11 winga mshambuliaji, unashindaje kujipiga mipasi yako? Piga mipasi, piga mipasi. Ukijipiga mipasi yako pale kuna baadhi ya vitu utaviokoka kama kodi, usafi, chakula. Oya, mimi nakushauri jipigie mipasi yako. Mbona unichukuliaje?
Rafiki yangu unaongeaga sana. Ndio maana nikaona hapa Chachambe ndo kunisaidia. Lakini sasa Chachambe, mimi kitu kimoja ambacho nawaza sana. Nadhani mwenyewe unamjua yule baba mjumbe yule na ule mtumbo wake yule. Sasa je, siku kaja kugundua kwamba mimi natoka na mkewe, wewe nadhani itakuwaje?
Mwache upumbavu. Wewe ulisikia wapi mwanaume ana mwanamke mmoja? Zile nyama tusiziogope. Yule mwenyewe anamaliza watoto 2000. Yule yani yule mjumbe wenyewe aeleweki, yani kashapagawa na maisha. Wewe unamwogopia nini? Wewe jipigie mipasi yako, nani atajua? Au wewe utamwambia? Au mimi nitamwambia? Eh?
Wewe
Wote wanaume tunakaza. Wewe unachukuliaje eh?
sasa hapo kwenye kumwambia mimi siwezi kumwambia, ila wewe sasa wewe ila naona leo umejivesha wanaume, yaani kwamba umejiamini. Mwanaume ndo anabidi awe hivyo, unakuwa serious. Tunaongea mambo kama haya, sio kila siku wewe mdomo mdomo, umbea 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 bana. Mimi nimekuelewa tena, nimekuelewa vizuri tu. Najua kabisa nikimkubali yule kamseleleko kitonga, kama unavyojua tena vijana vya 2000 tunapenda mambo ya maokoto, naona pale nitazingatiwa. Mimi nimekuelewa tena sana. Sasa ngoja nikalifanyie kazi, ila rafiki yangu Chachambe, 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 nimekuita mara tatu. Haya maneno ambayo nimekuambia hapa sitaki kusikia kwa mtu yeyote. Unaelewa maana ya yeyote?
Mimi nina moyo wa kukaza wa kiume, usinichukulie poa. Lakini usisahau kama chawa wako kwa wananizingatia kwa mwenye nyumba, si unajua mabosi siku zote wana mambo mambo ya vila. Kwa hiyo wananitoa toa bwana 10,000 kiapa, kanywe juisi, kanywe maji. Sasa usio unaleta dharau.
Kwa hiyo Chachambe, hilo limeisha tena, inakuelekea yaani nitamshawishi tumwekee sumu yule mjumbe yule, hata kufa afe, mimi niwe baba mjengo tena, si unaelewa?
Usifanye mambo hayo, ni mambo ya hatari. Ukimtilia sumu unaweza ukapelekwa jela, afu wewe bado kijana. Wewe achana naye. Wewe jipigie mipasi yako, hamna mtu atakayejua. Yaani sisi wawili hapa, yani ameishia hapa hapa.
Lakini kama nilivyokuambia, friji yako igandishe leo. Yaani kama hujawahi kugandisha, basi leo hiyo mara ya kwanza igandishe friji yako. Oya, oya, lile tumbo lile, lile tumbo likija tu mimi najua ni wewe, nitabidi na wewe. Nadhani umenielewa. Basi ngoja mimi nikafanye hivyo basi, niwahi mambo yetu tena, mambo ya mipasi mipasi nini, boli vijana vya 2000.
Fresh bwana, mimi nimekuelewa. Uhakika. Mimi nakuaminia.
Basi poa.
Sisi ndio wenye sheria bwana. Unajua kuna vijana wengine hawana akili hata kidogo. Sasa kama kijana kama yule anaweza nini kumvaa mama mwenye nyumba, mwenye ubonge wake, mwenye ukiboko wake? Si kijana yule atabemendwa kabisa na alivyokuwa mfupi. He. Jamani, mwaka huu Tembo Mgwaza, taarifa lazima mzipate. Yaani nina ujumbe huu na ujumbe huu, ukitoka huu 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 huu. Oya, mimi ndo chawa aliwata mchachambe.
Mume wangu.
Rebecca mke wangu.
Yaani kwanza ulivyo handsome. Na hicho kitambi, yaani una mwili wa hela. Yaani mume wangu ndio maana basi tukienda kukopa wanaogopa hata kutukatalia kwa sababu mwili wako wenyewe unakubeba.
Unaanza sasa kunipalamba.
Ila kama unavyojua mke wako sipoi. Nikija kusikia unatoka na binti si binti nani, bwana unanijua.
Bwachaga wasiwasi namna hiyo na wewe.
Nitamshusha mtu kishiba mume wangu. Nitafanya kana kwa mnara boda usome. Ndio ujue hivyo. Nazunguka kila kona.
Wewe ndio umekuwa mchawi kiasi hicho.
We, mtu chake.
Nitakuogopa, nitakuogopa.
Mtu chake.
Wewe shauri yako.
We, uniogope nini? Yaani nakwambia kabisa. Yaani kama unaye bora umwambie kabisa. Bwana ukikutana na yule binti.
Atoke wapi babu? Mbona hivyo unaniandama kwa maneno maneno kumeyakucha hivyo? Ndio hivyo tu.
Mimi naaminika.
Hodi jamani.
Karibu shogangu.
Asante. Mambo zako feti?
Sasa karibu mdogo wangu.
Kwema. Kwema tu.
Salama salama.
Za hapa jamani. Za hapa.
Nzuri, karibu keti.
Asante. Haya udugu wangu. Nimekuja hapa na jambo la mchezo. Nimekuletea zile pesa. Nimekuletea zile milungula ile shoga yangu.
Halafu
Tulia.
Kuja na hela ya mchezo. Shoga uwe makini.
10 hiyo dada. Mbona wengi hivyo shoga yangu? Watu 10.
Haya, umeona mambo haya. Pesa hizo.
Hey. Yaani leo.
Haya shoga yangu. Unanipa jina ngapi?
Kwenye mtu ile jina la kwanza kama nilivyokuambia nachukua mwenyewe. Si unajua hili linatoaga nusu nusu. Ila kwenye wa pili hapana. Kwenye watatu wa nne. Takufa.
Shoga usiniangushe shoga yangu.
Naanzaje? Naanzaje kwa kazi uliyoifanya shoga yangu?
Pesa hizi shoga yangu. Hao ni watatu walionipa hizi pesa. Nimepambana. Nimehangaika.
Na mimi ndio nawataka tu kama hao.
Shoga yangu.
Kama mimi.
Hey.
Varangati mama, varangati oh, varangati eh. Eh, varangati mama, varangati oh, varangati eh.
Vipi?
Kichokufanya wewe unamwangalia sana binti vipi?
Mimi naangalia pesa mke wangu. Nimwangalia na kitu gani cha kumwangalia?
We unafikia naongea kwa lakini kilote ipo kwako wewe. Wewe
Hebu hesabu milungula hiyo.
hela itakuwa pembeni hapa, sasa tutaamsha hapo hapo.
Yanatokea wapi hayo mke wangu?
Maana kuona kabisa kichwa chako cha chini chini. Sitaki.
Mimi nilikuwa na hesabu hela.
Hela zako.
Sasa za mke wangu za kwangu.
Embu tulia. Shaniuzi.
Tena.
Kwani mimi na yule mzuri nani?
Akupati hata thelusi yule.
Kweli?
Kabisa mke wangu, mashallah, Mwenyezi Mungu anajua kuumba jamani.
Ona. Ila mume wangu ana katoto kazuri.
Kawaida akakuzidi wewe kabisa nakwambia.
Mtoto kakata vizuri kabisa hapa kimejitenga.
No. Mke wangu mashallah, wewe mtoto. Mwenyezi Mungu.
Mimwili huu wote kama puto.
Mimi ndo napenda, sio wengine. Hebu sikiliza.
Hizo sifa hizo ukifika huko unasema ulikosea njia. Kwanza hapa kwanza vitu vyote weka pembeni mume wangu.
Sasa hapo fanya kitu moja. Lete hizi tatu nikushikie.
Simon.
Naam.
Simon babangu. Leo nimeamua nikuandalie chakula mwenyewe. Karibu chakula.
Oh, chakula tayari. Au umeivisha fasta leo?
Si unajua tena.
Umepika nini?
Leo nimepika ubwabwa na maharage.
Ah, hey, ubwabwa na maharage. Yaani chakula hiki ninakipenda tangia nikiwa mdogo. Umejuaje?
Nilijua tu. Unajua ukiwa unampenda mtu lazima ujue vitu vyake. Sasa sitaanza kula mimi, itabidi nikulishe wewe kwanza.
Asante sana.
Unakionaje?
Chakula ni kitamu sana.
Kweli?
Unajua tangia nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana ubwabwa na maharage. Kwa hiyo hata leo ulipopika hivi yaani nimekumbuka mbali sana.
Kweli? Unajua Simon?
Naam.
Unajua wewe ni handsome sana.
Usiniambie.
Yaani mwanamke yoyote akikuona lazima akuvute sana na wewe.
Wow. Nashukuru mpenzi wangu kama wewe mwenyewe umeona hivyo. Mimi mwenyewe sipingi.
Ah, usijali. Mimi nakulisha mwenyewe.
Asante sana. Nafurahi unanijali.
Kidogo.
Yaani Vanessa, tungekuwa hivi kila siku, tusingekuwa tunagombana, tungekuwa tunakaa kwa amani, kwa upendo. Lakini kuna muda si shetani gani anaingia, unakuta hata maelewano yanakuwa hamna ndani ya nyumba. Lakini unajua hata Mungu mwenyewe anabariki kama mahusiano akiwa hivi.
Basi sawa. Endelea kula.
Mambo mengine vipi lakini?
Sasa Simon.
Naam.
Unajua mimi nakupenda sana.
Unajua ni Simon? Mpenzi wangu.
Naam.
Unajua wewe ndio utamu wangu eh?
Najua hilo.
Unajua kama nakupenda eh?
Nafahamu.
Kuna kitu nataka tuzungumze.
Mambo Vani?
Poa, vipi?
Mzima. Nilijua tu tutakutana, maana ndio njia yetu tunapenda kuipita mimi na wewe. Niambie sasa rafiki yangu, vipi nilichokuambia siku ile?
Kuhusu lile swala mjumbe, nimekaa nimefikiria sana.
Usiniambie kuwa umenikataa.
Tulia basi, mbona unakuwa na maneno mengi? Bana, mimi nimekaa chini nimefikiria na serikali ya kichwa yangu. Nimeona lile swala bora nikubaliane na wewe. Kwa hiyo umekubaliwa mama.
Niambie baby.
Ila sasa kuna masharti.
Masharti ya nini tena?
Kwanza kabisa hili swala sitaki yule tumbo tumbo wako alijue.
Mume wangu hawezi kusikia, ataambiwa na nani? Kama nilivyokuambia siku ile, ili jambo tuko mimi naye faragha hapa. Kama tulivyokutana pale siku ile, siku ile tu ilitokea tu, lakini sio nilivyoua pale hajaelewa kitu. Nilipofika ndani mahaba nilompa hata kimoja hajakifikiria kama tulikuwa naongea nini na yeye.
Nadhani mwenyewe unaliona lile tumbo. Isije ikanikalia lile nikaja nikajifia mtu kijana 2000.
Acha uoga.
Eti uoga tena. Kwa hiyo ndio hivyo, umekubaliwa mamangu. Wewe kuwa na furaha kabisa.
Nikuondoe hofu. Hakuna mtu atakayemwambia.
Mama mjumbe, mama mmiliki nyumba. Naona upo na mpangaji wako hapa. Mnapanga mikakati ya usafi. Ehe, hajafanya usafi huyu. Mzee, hujafanya usafi nini? Kwa hiyo mashtaka sasa hivi kichochoroni. Kule nyumbani hamna mashtaka sasa hivi. Na mimi natamani kweli bahati hii inikute na mimi kama na mimi sijafanya usafi. Natamani na mimi uje kichochoroni kama hivyo uzungumze na mimi. Alafu wewe kijana 2000. Hiki kiboko hiki, pipa hili unalipeleka wapi? Utakuja kufa. Au ndo kinaozi? Eh? Vijana wenzako wapo mtaani huko, saizi yako tu. Unakaa hapo unabananishwa hapa kichochoroni unajimaliza. Kumbe kinaozo tunao wengi. Mama mjumbe. Haya bwana. Na sisi wengine tutafanya usafi.
Ukome. Wewe ulisikia hapa tunatongozana hapa? Ulisikia hapa tunatongozana?
Mlikuwa mtongozane, mlikuwa.
Usi mwanangu huyu kabisa. Tena mzao kunatembea. Wewe mshenzi nini wewe kijana wewe? Mimi sina uchafu huo kama umezoea wa mama zenu ndo wanafanyaga huko. Inaelekea mamako ndo mchezo yake. Mamako ndo mchezo yake. Unikome wewe. Umenisikia? Utaama pale wewe bila kupenda. Umenisikia?
Wewe mama, mjiheshimu huko.
Nimekuzaa.
Kwani mimi sijakusikia? Yaani mimi nimetoka huko nikasema mbona sauti kama mama mjumbe? Na hii sauti mbona kama ya ule bachela? Sasa hivi sio bachela bwana, sasa hivi wozi. Nikasema ngoja nijibanze hapo nisikilize kidogo udambu udambu. Kesi za usafi usafi nisikilize. Nimezisikia kesi zangu za usafi usafi. Alafu na yeye kijana 2000. Saizi zako wapo mitaani, wapo kibao. Unakuja hapa. Haya. Utakuja kufa. Au ndo unataka kuwaozo? Haya. Wewe Masepetu. Mimi naenda.
Nenda mwana kwenda.
Lakini na sisi wengine usafi tunataka na sisi adhabu hiyo usafi.
Umekondeana.
Tutafanya usafi.
Utafanya kama nyumba ya babako mzazi mbwa wewe. Nyao, yani ili nuksi kaka simpendi na mke wake siwapendi. Yani ila nitawamisha. Na hivyo wanavyokufuata fuata wewe wananikeraga wajui tu. Yani yule kijana simpendi mbwa yule. Baby, washatuharibia lakini usijali. Si unanijua mimi?
Sasa mjumbe, tunafanyaje sasa? Na usitapenda kumwambia yule mkewe cheusi yule.
Na sio ila anakuumiza kichwa. Asikuumize kichwa, niachie mimi. Mimi nitajua cha kufanya. Ila mimi na kwetu vile vile.
Sawa.
Nasikia wewe.
Varangati mama, varangati oh, varangati eh. Eh, varangati mama, varangati oh, varangati eh. Varangati.
Kitu chenyewe Ni cha kuhusiana na kampuni.
Lakini mbona unapenda sana kunitibua? Hujawahi kuanza vizuri tukamaliza vizuri. Yaani unaanza vizuri unamaliza vibaya. Nimeshakwambia masuala kwenye kampuni mimi usiniambie. Mimi mwenyewe nimejichagulia maisha haya haya. Sasa masuala ya kampuni yanaingilia wapi?
Hivi wewe Simoni, upendwe vipi yani?
Kwa hiyo kunipenda ndio uzungumzie masuala ya kampuni? Mimi nimeshakwambia masuala ya kampuni siyataki. Tuacheni nayo. Mimi nimejichagulia maisha haya. Basi tuishi hivi hivi. Kwani yauli? Si unakula au vai? Si unavaa? Sasa kampuni inatokea wapi? Tuishi hivi hivi. Mimi sitaki kusikia maswala bwana sasa hivi.
Sikiza nikwambie mpenzi wangu. Sawa? Mimi nataka tuende wote kwa sababu kuna document nyingi sana za kusaini. Hizo document lazima uzisaini wewe.
Mimi nishakwambia kuhusu masuala ya kampuni. Sitaki kuyasikia sasa hivi. Mimi mwenyewe nishajiamulia kuishi maisha haya na ndio maana tuko hapo Uswahilini huku tumeamua kuishi hivi. Lakini kuhusu masuala ya kampuni, si masuala ya kusaini mikataba, mimi sitaki tena kusikia hizi habari. Kwa nini lakini tunaanza vizuri alafu tunamaliza vibaya? Mimi masuala ya kampuni sitaki kusikia. Hebu tule bwana. Mimi masuala ya kampuni sitaki hata kusikia. Yaani usiniambie masuala ya kampuni sasa hivi. Ukiniambia masuala ya kampuni utanikera. Na utanikera kabisa yani.
Hivi wewe ni mtu wa namna gani?
Sitaki masuala ya kampuni, nishakwambia.
Wewe mbona upendeki sana?
Nisikize Vanessa. Ukitaka kuniuzi, zungumzia tena masuala ya kampuni.
Nini?
Vanessa.
Nini?
Unataka kuniua?
Wewe sijeuli.
Yaani unakunikia mimi michanga.
Utakula huu mchanga leo. Wewe sijeuli.
Ndio unakia michanga namna hii?
Yaani nimekaa mwenyewe vizuri leo, nikasema nikupikie chakula kitamu kizuri, lakini wewe upendeki.
Kwa ndio maana unilishe michanga kweli? Vanessa. Vanessa. Ah. Lakini mwanamke mbona roho mbaya hivi? Ukosea nini lakini? Unanipenda mimi, unapenda masuala ya kampuni. Tunakula unanikia michanga. Unanimwagia maji. Vanessa, ukosea nini? Vanessa. Vanessa. Ah.
Kizuri.
Na maana ishimwe mgao.
Ishimwe chane vipi?
Oh.
Mbona mtaani sasa hivi afu na nguo za shule vipi?
Kazangu hivi shule nimeingia darasani lakini saa nne ngaona sielewi. Sema ngoja niingie zangu mtaani.
Lakini mwanangu kumbuka mimi nilikwambiaje kule maskani? Nilikwambia mimi napenda usome, afu unapokuja mtaani kwangu na nguo kamili za shule unanichoresha. Kumbuka babako ni mjumbe. Au unataka unipoteze kaka yako hapa? Eh?
Ah.
Yule mjumbe yule akiniweka ndani mimi nitakuwa sitoki. Mimi si wafu nikwambia wewe usome, mimi napenda usome. Unapokuja maskani na nguo za shule sio kweli. Sikia mimi nataka urudi shule.
Mwanangu si nikienda shule itakuwa noma huko.
Haitakuwa so. Wewe jitahidi kumdanganya mwalimu vyovyote vile, mwambie hata ulikuwa unajisikia vibaya, umeenda kutafuta chakula, umekula, umerudi. Hata kukupiga wewe poa tu. Yaani mimi nataka usome. Ndio lengo mimi nataka usome. Kama una hela ya kutumia bora uniambie nikupe hela ya kutumia. Sawa? Siku nyingine yani maana yake nenda shule, na unapotoka shule ndo unakuja mtaani. Kunikosa pa mtaani, wewe njoo maskani. Sawa? Eh. Shika hii. Nenda shule. Sawa mwanangu? Soma mwanangu. Wewe ndio jeshi.
Mtoto moja huko nifurahisha sana leo.
Niambie.
Yaani nikikwambia yale mambo ulivyonivuruga, ndani kwangu siwezi kukaa.
Ni kweli.
Kabisa nakwambia.
Varangati mama, varangati oh, oh, varangati eh. Eh, varangati mama, varangati oh, varangati eh. Varangati mama, varangati eh, ye, ye, varangati oh. Varangati mama, varangati eh, ye, varangati oh. Eh, varangati mama, varangati mama, varangati oh. Maisha tunayoishi tushazoea mputa mputa mtaani. Maisha tunayoishi tushazoea mputa mputa mtaani. Eh, varangati mama, varangati oh, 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 varangati eh. Varangati mama, varangati eh, ye, ye, varangati oh.